Mpaka sasa hivi bado uko mahakamani. Tulipokaa tuliwaambia wafute kesi, kesi haijafutwa na bado wananchi wa huku wamezuiliwa katika ile eneo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa sababu liko chini ya msajili wa hazina lile eneo, basi wananchi hao wa mkoa wa Songwe na hasa vijiji hivi cha Nanyara na Songwe waruhusiwe kupewa hilo eneo ili waendelee na majukumu yao. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa uko hapa, naomba nizungumze na tatizo la pili. Katika eneo hili kuna kijiji kiko pale, kiko Songwe, kiko pale mbele pale. Hapo pana daraja kubwa, pana mto, pana corrugation kubwa sana ambayo limechukua muda mrefu sana hawajajengewa daraja. Hili daraja limekuwa ni shida ya muda mrefu sana. Sasa wananchi hawa wamehangaika, wameweka magogo, na wakati mwingine tunapoteza wananchi, baadhi ya wananchi wanakufa kipindi cha masika. Mimi mwenyewe nimechangia kidogo. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, tunaomba basi ingalau unaweza ukasema neno juu ya daraja hili la wananchi. Jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, ambalo nataka kulisema kwa sababu yapo mengi, mengine yako chini ya uwezo wangu, yale yanayohusiana na mradi wa umwagiliaji, hayo ulishanikabidhi yako chini yangu, hayo nayashughulikia. Lakini kuna jambo la maji. Kuna mfumo wa maji hapa ambao ulikuwa ni wa muda mrefu sana. Kuna changamoto ya maji. Mfumo huu wa maji ni wa miaka ya wakati wa mkoloni, mpaka leo hii haujawahi kukarabatiwa ule mfumo wa maji. Tunakuomba Rais, kama lolote unaweza ukasema, itatupendeza sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nanyara oye! Unajua mbunge wenu mjanja sana. Yeye ananichomekea hapa wakati waziri wa maji ni waziri mwenzake, tena wanaye hapa hapa. Hebu unyoshe mikono wa kuone waziri wa maji. Wanakaa wote Dar es Salaam, wamekuja wote, hajamueleza kule, anakuja kunichomekea hapa. Huu si ni uonevu ndugu zangu? Mnanielewa? Lakini kwa sababu Mheshimiwa Hasunga ni mbunge wa hapa, lakini nikampa pia kipande kingine cha kuwa waziri. Mawaziri huwa wanakaa wanaongea, tena wanakaa eneo moja. Hakumueleza kule, labda aseme tu kwamba amemueleza hajatekeleza, anamshtaki hapa kusudi na anataka labda mwenzake afukuzwe. Lakini ni ukweli, anataka kuzungumza kuonyesha kwamba haya ambayo huwa mnamtuma huwa anayafikisha, na leo ameyazungumza hapa hapa. Mshangilie basi. Ndugu zangu, niseme tu nimeyasikia, nimeyasikia yote. Saa nyingine ukiamua haraka haraka kitu kiko mahakamani, unakuwa unavunja sheria. Nina mawaziri wangu hapa, nina waziri wa maji, nina waziri wa serikali za mitaa Mheshimiwa Jafo, nina waziri wa kilimo Hasunga, nina waziri wa viwanda ambacho hata hiki kiwanda kiko chini yake Mheshimiwa Bashungwa, nina waziri wa barabara, nina waziri wa mambo ya nje na wengine wengi. Kuna waziri wa afya, kuna lasi na wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa hapa yupo. Sasa mimi hili niwaachie wao, hili la ardhi. Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelishughulikia. Kama ni kufuta kesi wafute, waisimamie ifutwe, halafu walete mezani. Ardhi zote ziko chini yangu, mimi nitajua namna ya kuikata hii ardhi iliyobaki. Kwa hiyo hazina yuko chini yangu, waziri wa fedha yuko chini yangu, hawa wakashughulikie, wakakutane na mwanasheria mkuu, wakakutane waziri wa viwanda yuko hapa, mtu wake hatuwezi tukampa kiwanda halafu akaanza kushtaki raia wangu walionipigia kura. Hii ardhi kama amepewa na serikali hii ya Magufuli. Huwezi ukampa kitu mtu, umpe mtoto wako akaoe afaidike huko, halafu aje wanamtesa, si unamrudisha nyumbani. Sasa nimeona nisitoe majibu hapa, hawa wahusika wote wakashughulikie hili ndani ya mwezi mmoja. Lakini nimeyaona maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wenu wa kijiji, ni maelezo yana msingi, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 Na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G, ukichukua ardhi ya mtu lazima ilipe fidia. Kwa hiyo kama hii ardhi ilikuwa ni ya wanakijiji, hata kama tulichukua sisi serikali, lazima tuwalipe fidia wananchi tuliowakuta pale. Kama imechukuliwa kwa ajili ya uwekezaji, lazima tukae na mwekezaji alipe fidia. Lakini ardhi yote hiyo anahitaji ya nini na kiwanda wala hakifanyi kazi vizuri? Nafikiri mmenielewa ndugu zangu. Swala la maji, waziri wa maji watazungumza na Mheshimiwa Hasunga ili walishughulikie. Ni lazima tujue kwamba huu mkoa nao ni mpya. Umeanza mwaka 2016 ndio tuliugazeti. Hayawezi mambo yote yakafumuka kwa siku moja. Kuna changamoto zake. Na ndio maana ndugu zangu nimekuja kwenu ili twende pamoja katika kuzitatua hizi changamoto. Naomba na hili nalo mniachie, na ndio maana nimekuja na mawaziri wote hawa. Swala lingine lilikuwa la nini? Daraja. Kuna umeme, kuna daraja, kuna mengine, naomba mniachie. Lakini hili swala la kulima, huwa mnakwenda kulima pale, si ndio? Ninyi kaendeleeni kulima, alafu nione nani anakuja kuwashika. Lakini tatizo litakapo tatuliwa, kama watawakatia kisehemu fulani kingine kinabaki, napo msikatae. Kwa sababu sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, hamwezi mkazuiliwa kulima. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, polisi wanaokwenda kuwasumbua hawa wako chini yako. Nisione polisi au kiongozi yoyote anakwenda kuwasumbua hawa wakati wanalima, mpaka tusubiri utatuzi wa mahakama utakapotolewa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu. La mwisho kabisa ndugu zangu, kwa sababu ni mara ya kwanza kuja hapa, ninawashukuru kwa kura zenu. Asanteni sana. Asiyeshukuru ni mtu mbaya. Ninashukuru kwa kura zenu zilizoniwezesha niwe rais. Ninawashukuru pia kwa kumchagua Mheshimiwa Hasunga, ananisaidia sana, ni jembe zuri, hamjakosea. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.